Ilikuwa ni aibu sana katika mji wa Catalunya baada ya klabu ya Barcelona kupoteza katika uwanja wake wa nyumbani dhidi ya CA Osasuna. Ushindi wa bao 2-1 kwa Osasuna ndio ulihakikishia klabu ya Real Madrid kwamba wao ndio machampioni wapya wa ligi kuu soka Hispania, La Liga Santander, na walisherehekea ubingwa huo, huku pia tukishuhudia rekodi tofauti tofauti baada ya kipa wa klabu ya Real Madrid, namzungumzia raia wa Ubelgiji Thibaut Courtois, akifanikiwa kuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya La Liga kutoa taji la La Liga akiwa na klabu ya Real Madrid, lakini pia akiwa na klabu ya Atletico de Madrid, moja kati ya wahasimu wakubwa sana hawa, moja kati ya rekodi ambayo wameiweka usiku wa jana huyu golikipa Thibaut Courtois. Lakini maneno ya golikipa huyu yamekamilika, lakini pia maneno ya kijana ambaye alivunja rekodi ya Lionel Messi kuwa mchezaji ambaye amefunga katika michuano ya El Clasico akikutana miamba miwili bana huko nchini Hispania kati ya Barcelona na Real Madrid, naye pia kauli yake ilithibitika usiku wa jana na kusema kwamba wao ndio machampioni wapya kwa msimu huu na Barcelona sio bora kama Madrid. Kwa hiyo kauli yake ilithibitika, lakini pia kauli ya Thibaut Courtois ilithibitika. Bwana Vinicius Junior sasa hivi ndio anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji mdogo na mwenye umri mdogo sana kuliko Lionel Messi ambaye aliweka rekodi ya kufunga katika michuano ya La Liga wakikutana na miamba haya katika El Clasico huko nchini Hispania. Lakini pia Lionel Messi bwana kupitia Spanish TV amezungumza na kusema kwamba hakutegemea ushindi ambao wameupata Osasuna na imekuwa ni aibu sana kwao baada ya kukosa ushindi na Real Madrid wao ndio machampioni wapya. Amesema kwamba walivyorejea hawakutarajia bwana hiki kitu kingeweza kutokea, lakini kwa sababu ni football inabidi wajipange katika msimu ambao unafuata. Lakini hii aibu Lionel Messi hakuitegemea kabisa, na mpaka sasa hivi bwana Madrid ndiyo machampioni wapya wa La Liga, huku Barcelona akiwa hajachukua kitu chochote msimu huu, hakufanikiwa kuondoka na taji lolote bwana msimu huu. Comment moja kwao bwana, kwa sababu pia kuna stories za kwamba huenda mwalimu wa klabu ya Barcelona, kocha huyu wa sasa hivi, kibarua kikawa tayari kimekwisha ota nyasi na mwalimu mwingine akatafutwa kwa ajili ya kukinoa kikosi cha klabu ya FC Barcelona. Lakini pia zinatajwa stories za kwamba huenda Xavi bwana akarejea bwana, ambaye alikuwa ni kiungo wa klabu ya Barcelona, huenda akarudi na kuifundisha klabu hiyo kwa kuinoa zaidi katika msimu ambao unafuata. Je, juhudi hizo zitafanikiwa? Mimi sifahamu. Ni hapo mwalimu Josep Maria Bartomeu atakapoamua nini ambacho kinafuata, nini hatima ya klabu ya Barcelona katika msimu ambao unafuata. Mimi naitwa Idmola, subscribe kama bado uwe wa kwanza kupata story yote ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. We out you.